Dunia iko mwishoni, wapendwa,
Dunia iko mwishoni.
Dunia iko mwishoni,
Dunia iko mwishoni.
Dunia iko mwishoni, wapendwa,
Dunia iko mwishoni.
Dunia iko mwisho,
Dunia iko mwishoni.
Dunia iko mwisho,
Dunia iko mwishoni.
Yote unayoyaona yalitabiriwa zamani, yalitabiriwa kwamba yatatokea, ishara zake kurudi kwa Yesu. Alitabiri mwenyewe ishara ya kwanza, mtawaona manabii watainuka wakifanya miujiza, mitume wa uongo watainuka, watadanganya watu kwa neno lake. Dunia iko mwishoni,
Dunia iko mwishoni.
Dunia iko mwishoni, wapendwa,
Dunia iko mwishoni.
Dunia iko mwishoni,
Dunia iko mwishoni.
Dunia iko mwishoni, wapendwa,
Dunia iko mwishoni.
Dunia iko mwisho,
Dunia iko mwishoni.
Dunia iko mwisho,
Dunia iko mwishoni.
Ndoa za jinsia moja nazo tumeziona, mashoga kuongezeka tena kudai haki nayo tunayaona. Mtoto kumzaa mtoto nayo tunayaona. Magonjwa ya kutisha yanayoua watu nayo tunayaona. Ajali kuongezeka, vifo mabarabarani navyo vyaongezeka. Mabomu ya nyuklia kwa ajili ya watu nayo yaandaliwa.
Dunia iko mwishoni.
Vita vya makabila vyote vyaongezeka duniani. Dunia iko mwisho, Yesu anarudi na watu wako gizani, muda wameusahau wa kujiliwa kwao. Amka, amka, mwana wa Adamu arudi. Amka wewe mpendwa, amka ujiandae, Yesu anarudi. Dunia iko mwisho, dunia iko mwishoni,
Dunia iko mwishoni.
Dunia iko mwishoni, wapendwa,
Dunia iko mwishoni.
Dunia iko mwishoni,
Dunia iko mwishoni.
Dunia iko mwishoni, wapendwa,
Dunia iko mwishoni.
Dunia iko mwisho,
Dunia iko mwishoni.
Dunia iko mwisho,
Dunia iko mwishoni.
Biblia inasema ya kwamba kutainuka manabii wengi wa uongo na mitume wengi wa uongo, nao watafanya ishara kubwa na maajabu, wapate kuwadanganya wengi. Leo tunaona ongezeko la mitume na manabii, wachungaji, wainjilisti wakiwakanyagisha watu mafuta. Ibada za mashetani zimechukua nafasi za ibada za utukufu. Leo ibada za mashetani kuwakanyagisha watu mafuta ndio zimechukua sehemu kubwa, mamia na maelfu wanazifuata, na viongozi, yani manabii hao Wamefungua redio ili kuwateka watu wengi kwa promotion za hayo mafuta, ibada za mashetani. Mamia na maelfu wanaposikiliza shuhuda za kishetani wanakimbia, wanaenda huko. Wengine wameenda kukanyaga mafuta mahala fulani, wanagombania mafuta, mwisho wamekufa huko huko. Hizi ni ibada za mashetani. Popote ulipo, unapokwenda katika ibada hizo, umeenda katika ibada za mashetani. Hizo ni dalili ambazo Yesu naye alizizungumza akazisisitiza kwamba zitatokea. Lakini kuna mahala Biblia inasema kutainuka ndoa za jinsia moja, nazo zitafungwa makanisani. Leo tunaona ushoga unadai haki. Serikali nayo imepanga sheria ya kuwatetea mashoga. Tayari nchi zingine wamepitisha haki za mashoga. Ukizungumza ushoga hadharani ukaukemea, unachukuliwa sheria. Lakini kuna mahala Biblia inasema wanawake watadai haki sawa, yani 50-50. Na ndio maana leo kuna mahala katika nchi fulani wametawaliwa na wanawake. Hizi ni dalili ambazo zinaonyesha kupingana na sheria na mpango wa Mungu. Zote ni dalili za kuja kwa Yesu mara pili. Lakini kuna mahala Biblia inasema hatari zitatabiri. Wakati wa mvua, mvua hazitanyesha, ardhi zitachanika, itapasuka, itatabiri kuja kwa Yesu. Leo tunaona ardhi zinavyopasuka hata wakati wa masika, hakuna mvua, watu wanakufa na njaa. Kuna ardhi zamani tulikuwa tunapanda mbegu bila kutegemea mbolea tunavuna. Leo bila kuweka mbolea hauwezi ukavuna. Hizi ni dalili za kuja kwa Yesu. Rafiki yangu, Yesu anarudi. Dunia iko mwishoni. Ubakaji, mauaji, ajali, magonjwa, korona, ukimwi, Ebola, zote hizi ni dalili za kuja kwa Yesu mara pili. Dunia iko mwishoni. Niite mwinjilisti Pascal Cassian.